Ndugu watazamaji, tunamsalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hapa tuko na somo letu umisheni na kutumwa. Sasa tunaenda kuangalia jinsi Mungu alivyotuma watu kwenda kuhubiri Injili katika ulimwengu wote, na tukitazama hapa kitabu cha Marko ile 20, Mathayo, kitabu cha Mathayo inasema 20 sura 28 tutaanzia 16 au mpaka 17. Ile inasema 18 ile inasema Yesu akaja kwao akisema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Basi nendeni kawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo hapa tunakuta Mungu anatutuma ili tukahubiri katika ulimwengu mote. Sasa hapa katika somo letu, ina maana tumekuta ya kwamba hapa watu umisheni ambayo wakutuma watu. Mungu anataka taifa lake watu wasikie neno lake, wanataka watu wapate kukombolewa. Sasa utafikiriaje? Je, ni nani aliyotumwa? Ni wewe ndugu yangu. Maana ya kutumwa ni maana ambaye ya kwenda kuwafanya wale watu kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwafundisha kuyashika. Sasa kwenye mitandaoni tunakuta vitu watu hawawatumi watu. Kwa sababu gani? Watu wapo sana, njoo pokee gari, njoo pokee fedha, njoo pokee kubarikiwa. Watu hawafundishi neno la Mungu. Sasa kusudio la Mungu la kututuma ni la kwamba kuwafundisha watu kusikia neno lake, na baada ya kusikia neno lake wafanye vitu ambavyo vinavyotaka Mungu wafanye. Na maana sasa hivi wachungaji wengi wanasema kuoa wanawake wawili sio dhambi, au mwanamke kuvaa suruali sio dhambi. Lakini ninachotaka kukwambia, Yesu hapa anatutuma ili kwa ajili kuwafundisha watu, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Na mtu baada ya kumfundisha akiamini, unambatiza, kwa sababu maana ya ubatizo ni mtu ambaye ni kumkubali Yesu Kristo, ni mtu kuacha dhambi, ni mtu ambaye kuacha vitu vyote. Na maana mtu akimkubali Yesu Kristo unaweza kumpa batizo. Kwa hiyo tuna sana makanisani tunahubiri sana watu wapokee fedha, watu wapokee miujiza kuliko kupokea kufundishwa neno la Mungu. Mtumishi, mahali popote unapotazama, Mungu anakutegemea sana wewe, ili kwa ajili uwatume watu wengine wakaongee neno lake, ili watu wapate kuokoka kupitia wewe. Popote pale ulipo, madhabahu yako.